Ni uchungu sana ukienda mahospitali unapata wenye bodaboda wameanguka, wamevunjika miguu kwa sababu ya kutofuata sheria. Wengine wana ride on the wrong side ku avoid ati kanjo watamshika. Kanjo hawatakushika, kanjo watakuelekeza. Na nimeambia maafisa wetu kwanza waelekeze wafuate sheria, isiwe kazi yetu ni kuwashika tu, ila tuwaelimishe ili waweze kuleta order CBD.
Sasa ndio mdosi.
Shida ni gani? Nini inaendelea huko?
Harambee Avenue.
Nataka kuuliza, nani amesimamia hii kikosi?
Anaitwa Mr.
Ngoja madam.
Opio Wandanyi.
Ha?
Opiyo Wandayi ndio.
Shida ni gani hapa? Pikipiki imefanya nini?
Harambee Avenue inakuanga imekatazwa kupita.
Ha. Kibao imewekwa huko chini.
Ilikuwa hapo akakata. Ndio ile ilikuwa kubwa.
Nani alikata?
Gen Z, ndani ya Gen Z.
Ha, simrudishe kibao ndio wajue.
Kibao iko huko chini hivi. Huko ziko nne. Unaona mahali wanatoka.
Ha.
Ndio.
Nani amesimamia hii kikosi? Kwa sababu bodaboda wana complain kwamba wanakuwa watu wetu wanawashika bila kuwaelezea.
Naitwa Marco pia.
Ingekuwa vizuri kibao iwekwe hapa, waruhusiwi kupita, ndio ndiposa iwe rahisi wao kunini.
Yes.
Ha?
Ndio hiyo ilikuwa mdosi, ilikuwa hapa.
Ha.
Lakini unaona ukienda kwa ile roundabout huko sasa hivi uone ni nne. That's why unaona za kule tunawahurumia, unasikia?
Lakini sasa fanya hivi, fanya hivi.
Tunamwambia aje ya huku tunashika. Yes sir.
Mwenye amesimamia kikosi mweke kibao huko chini na hapa, na pia wenye bodaboda waelezewe, sababu hata tukiwashika na tujaweka kibao makosa ni kwetu.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes. Yes. Unaona hii ya Bolt mdosi hao wanakuanga na meeting City Hall, eh? After 2 months wanakuanga na meeting. Ukiona mtu ukiona mtu anashikwa hapa ni mtu wa ignorant.
Lakini kwa sasa, kwa sababu hebu niulize ndugu, umeelezewa? Mlielezewa kwenye mkutano? Ha?
Unaona kujenga mkutano za Bolt
Umeienda kwenye mkutano?
zinakuanga Charter Hall.
Ah.
Na huko kuja haya ndio ngoja niite mtu wa Bolt mmoja.
Sawa. Fanya hivi, wasaidie na message iende kwamba ni street gani hawafai kupita.
Government quarters yote mpaka huko nyuma.
So the message should be clear out there kwamba watu wa boda boda wasipita hapo government quarters.
Quarters. Yes.
Hapa hii ni Harambee Avenue.
Yes.
Hapo Parliament, Harambee Avenue and there are specific streets.
Yes. City Hall.
So hiyo message ifike kwanza, nipewe those details so that nielezee watu wa boda boda, kwa sababu tukiwashika hivi kila siku sasa ina create a bad relationship between serikali na watu wa bodaboda.
Yes. Yes sir. Yes. Yes sir.
Watu wa bodaboda wanachukia kanjo, akipata watu wanapata umegongwa bure na sio ulimkosea.
Yes sir.
So wacha hiyo message iende out, waelezwe hivyo ili wakuwe wanafuata masharti zile street ambazo zimeruhusiwa. Sawa? Sasa ndugu, na msivunje sheria.
Yes.
Kuanzia leo usipite hapa. Samia hao waende, lakini wasirudi.
Umesikia?
Sawa?
Umesikia? Naambia mdosi asante bana. Haya.
Na msirudi hapo government square.
Huyu ni kijana.
Eh?
Haya.
Sasa.
Dosi amewasamea, si mnasema asante.
Samehe.